Sasa haya mambo ya kuanza kuamini watu.
Haya mambo mabaya sana.
Sasa hawa jamaa wanaenda kwenye party na nini, wapewa vinywaji vimechanganywa, watu wanakata fahamu. Kiamka asubuhi watu hii imeenda.
Ah, bana, hii najua mbaya sana.
Ah, hii Eh?
Kama kweli. Kama kweli mbaya sana.
Lakini pia mawakili wa rapa huyo wametupilia mbali kesi hizo kutaja kuwa zimejaa uongo na Diddy anaendelea pia kuzuiliwa katika jela ya Brooklyn.
Ah, watu wenye mamlaka kutupilia mbali ni mahakama. Wao wenyewe watupilie mbali lakini haisaidii.
Haisaidii.
Mahakama ndio kusema hii tunatupilia mbali baadaye. Lakini wao wanadhani watakubali kwamba wale sio wanamtetea Diddy.
Ndio.
Wao wanamtetea kakaangu. Umeshanielewa bwana?
Ndio.
Kwa hiyo hata waseme sisi tunatupilia mbali haisaidii kitu. Mahakama ndio itaamua.
Ndio itaamua. Sasa tupate kumsikia Peace the President akichanganua kuhusiana na hili jambo.
Ukiangalia swala la P Diddy lina conspiracy nyingi sana ndani yake. Let's go back kwenye swala la mtu mzima R. Kelly. Lilianza na vuguvugu vuguvugu vuguvugu, mara likaja likazimuka likawa kubwa, mtu akala nyundo kadhaa. Umeona bwana. Lakini pia kipindi ambacho issue ya R. Kelly inaendelea, watu walitaka kufumua makaburi ya Michael Jackson, na kuna watu wawili, mmoja alikuwa anaitwa Wade, mmoja na mwingine nani nimesahau jina lake, wakaeta tuhuma kwamba Michael Jackson aliwafanyia unyanyasaji wa ki. Sasa inakumbuka ilikuwa ile documentary ilikuwa inaitwa Leaving Neverland, nafikiri Surviving Neverland au Leaving Neverland, something like that. Ilikuwa ni kama ya mtu mzima Michael Jackson, ila baadaye wanasheria wakaizima wakasema acheni mambo yenu ya ajabu. Kwa hiyo hii issue ya Diddy, of course Diddy amekuwa ni mtu ambaye unajua ukishakuwa mega superstar kuna mambo mengi nyuma, na kwenye umri mdogo mambo mengi yanafanyika kisirisiri. Of course ni kitu ambacho everybody knows kinaendelea na kina ukweli mkubwa ndani yake kutokana na vigezo ambavyo vinaendelea. Sasa watu wengi wamekuwa wakilizungumzia kwa engo tofauti tofauti, lakini unaona sasa tayari picha inaanza kuhamia tena kwa kina Jay-Z, kwa kina Wayne na nani. Sasa hii kitu kuna conspiracy ambayo inasemekana inaendelea ya kuwazima all black artists ambao ni mabilionea sasa hivi. Watu wanatengenezea namna wapoteze wafuasi wao, wapoteze utajiri wao, wapoteze reputation yao. Unaona bwana. Lakini mtu kama Jay-Z ni mmoja kati ya watu ambao mimi naona uguswaji wake ni mgumu kidogo, kwa sababu Jay-Z unajua ni mtu ambaye amekaa, ukisikiliza ngoma ya God Did ambayo ameshirikishwa na DJ Khaled, kazungumza mambo mengi sana mle ndani, lakini pia amezungumza how yeye ni mgumu kupatikana na makosa kwa sababu ana lawyers like shooters, unanielewa? Kwa hiyo let's go back to Diddy. Unaona bana, mawakili wa rapa Diddy wengi of course wamesema mambo ni mengi ni ya uongo, na wamejaribu kutoa sheria kwamba watu wanaojisema wamefanya hivyo wawekwe wazi, na wengi wamekuwa hawaweki wazi. Ni mmoja tu nafikiri ndo aliyewekwa wazi. Kwa hili jambo kwa namna moja ama nyingine kuna ukweli mkubwa ndani yake, lakini pia at the same time kuna watu ambao wanataka kunufaika kupitia hili jambo la P Diddy. Lakini pia of course kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi, lakini pia department mbalimbali za sheria na ulinzi na law enforcement Marekani, of course wamepata, of course wamelishikilia na evidence nyingi zinampin P Diddy, na tunasubiria tu nini ambacho kitakuja kwake. Lakini pia mpaka sasa hivi tunafahamu bado yuko gerezani anasubiria trials na vitu kama hivyo, mambo mengi, mauchunguzi manini. Kwa hiyo Diddy is still bado yuko kwenye waves nyingi, ukizungumzia pia historia yake na yule mwake Aaliyah aliyepotea kipindi bado na umri mdogo, watu walisema haikuwa hivyo, kuna kitu alikuwa anataka kusema, yani everybody will say everything. Kwa hiyo kuna watu wanasema vitu vingi sana. So lakini nyuma ya hii pazia kuna story nyingine ambayo inasemekana ma black artist, ma black billionaire wanajaribu kuwa targeted ili kupoteza kila walichokiona. So this is one of the things ambavyo watu inabidi wawe careful nacho kwenye kushadadia au kwenye kukurupukia haya mambo ya kina P Diddy na kina nani ambayo yanaendelea. Unatakiwa uwe na knowledge na uunderstand, ufanye research nini ambacho kinaendelea before ku jump into it.